Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Mapema
Tulitanguliza vijana wakafute kiti, tumerudi kwenye kiti chetu. Kazi nzuri wameifanya, walikaa kwa masaa machache, tuko kileleni kama kawaida. Mnyama na unguruma.
mlitanguliza
Matusi si wanaume wa daa, si Christina. Nadhani jana kashuhudia mnyama nini anakitaka. Tulivyoambia ubaya ubwela tunamaanisha. Leo hii watu wanatapatapa kutaka kulaumu watu, lakini ukweli unajulikana kwamba hauwezi ukamchukua Israeli Mwenda ambaye alikuwa msaidizi wa Kapombe anakaa benchi ukafanya kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Wamekwama Yanga. Yanga wamekwama. Wamekwama, wasitafute kurukaruka, waambie ukweli viongozi wao. Dube hakuwa na maajabu yote Azamu, zaidi ya miaka mingapi amecheza pale, hana cha maana. Leo ukamchukue mtu ufanye kuwa tegemeo. Sisi tunamalizana na Chama, tunasema utumishi mwema, wamchukue wakakae naye, wanakaa nao pale. Nini wanafanya? Sisi tumeondoa kina Baleke kwa sababu Simba ilikuwa haiko kwenye performance nzuri. Unachukua wachezaji wale, wewe ndio ukafanya kikosi chako cha kuchezesha timu. Leo hiyo wanakuja kulaumu watu. Wamekwama Yanga. Bado milio haijatoka. Mimi nasema milio bado haijatoka. Wamuulize Christina kilichomkuta nyumbani kwao kwa Tabora, kala goli 3, tumewalipia madeni. Tumelipa deni la Azamu, tumelipa deni la Yanga. Wanaume dawa wako imara.
mfupa uliomshindwa kuutafuna Young Africans ukamshindwa na Azam, mnyama mmeweza.
Tumemaliza biashara, anasema Simba hali mzoga, Simba anawinda, ndio maana akapewa sifa ya kuwa mnyama. Yaani mnyama anawinda kilicho bora, huwezi kukutana na mzoga. Sisi sio chura wa jangwani ambao wanakaa na feli. Unakuwaje yani mtu from nowhere foreigner anatoka mkoani aje akubabaisha Dar es Salaam? Yaani mtu atoke mkoani aje anielekeze mimi Dar es Salaam nipitie wapi niingie wapi? Yanga wametia aibu. Walikuwa wanatudhalilisha, ila Dar es Salaam iko salama kupitia mnyama. Dar es Salaam iko salama. Kama ambavyo nchi iko salama, mnyama yuko robo finali na Dar es Salaam iko salama. Tabora hawezi kuweka, atawababaisha hao chura, mnyama anawinda. Mnyama katoa macho, Tabora hawezi kutubabaisha. Nyumbani kwake tumekula goli 3 na pointi 3, tupo kileleni safi.
Unataka kuzungumza ya kwamba timu zote za Dar es Salaam sio bora kwa maana ya Yanga, Azam na KMC ambazo zilishindwa kumtafuna Tabora na kula nyuki wa asali.
Ule ndio uwezo wao, ndio uwezo wao ulipoishia, ndio matokeo waliopata. Walipata matokeo kulingana na uwezo wao. Timu ya Yanga imechoka. Ndio maana nawaambia huwezi kuchukua wachezaji ambao Simba miaka mitatu si tumefeli, tukasema wachezaji tutoe, tulete watu wengine. Wewe mtu aliotoa, niliongea toka mwanzo. Maisha hayafanani. Leo mimi naweza nikatoa furniture zangu leo ukapeleka, nadhani zinauzwa barabarani. Sina unapita vitanda vibovu nini vinauzwa barabarani, na kuna wengine anaenda kununua anaanza maisha. Kwa hiyo Yanga waliamua kuchagua maisha hayo kwamba akachukue sisi spare tulizotoa. Hata mtu anaenda leo kwenye spare za magari, nipe hata iliyotumika nikafunge. Kwa hiyo sisi tunanunua mpya, wao wananunua used. Ndio maisha yao. Kwa hiyo wana haki ya kupata hicho ambacho walikitarajia. Niliongea toka mwanzo. Chama nenda kachukue mafao kwa sababu muda unatosha. Tunakuheshimu kiwango kikubwa, muda unatosha, acha akachukue mafao. Wana watu ambao wameenda pale wastaafu wanachukua mafao. Una Mkude kwenye benchi mstaafu anachukua mafao, una Chama anachukua mafao. Hata Israel Mwenda naye amemsogeza. Nimekwambia Israel Mwenda alikuwa msaidizi wa Kapombe. Kapombe bado anawaka. Leo hii kama kikosi cha kwanza Israeli hakuwa na uhakika wa namba. Wewe unamchukua leo ndio ukamfanye beki wako tegemeo. Umekwama. Wamekwama, ndio ukweli ulivyo.
Kwa hiyo siku ya jana mlikuwa msubiri masaa yafike, Young Africans kama status waliweka vile.
Ndio maana tunasema tunawashukuru. Walitusafishia kiti, tumeenda kukaa pale kileleni kama kawaida. Wao walisema wanaongoza ligi, wakishaongoza sisi ndio tayari hatuwezi kuchukua, wakikaa washuke. Lakini tuliwaambia Tabora, hata Tabora tulimwambia sisi tukupelekea hela. Nampongeza Christina Mwagala, amefanya kazi yake perfect sana. Amehamasisha, uwanja umejaa, tumewachia hela, ila tumeondoka na pointi. Mnyama anataka jambo lake, hakuna masiala namna hiyo. Kila mtu anajua, ndio maana nasema ukweli wanaujua, ila muda mwingine waga wakiwa kwenye mic kina Nasolo wanataka kuongea kuliko kuongea ukweli. Niliwaambia walisajili usajili wa mihemko. Unamletaje Dube wakati ambao Aziz Ki na kina Pacome wamefanya kazi kubwa? Unamleta Chama, Pacome afanye kazi gani? Kwa mwisho wa siku unasajili kwa ajili unajua unamkomoa mtu. Unakusanya krimu, kusanya krimu, huwezi kujua target lengo liko wapi. Chama akishamaliza kila kitu, ana tamaa gani pale alipo Chama? Ni tajiri kwa anawaza magari. Ndio maana muda mwingine akihojiwa anasema hata muda mwingine kukaa kambini si namna gani. Tayari ni tajiri, hana njaa ya mafanikio. Kwa wao wenyewe Yanga wamejikaba. Wasimtafute mchawi, wasimame kwenye ukweli. Akina Nasolo wasipoongea kuisaidia Yanga wanafeli. Utawalaumu marefa, refa anakosa gani? Kama wewe kwenye box unapiga bunda, refa asiweke tuta. Eti akiweka tuta ataiogopa Yanga. Wao walipewa tuta juzi na Kagera, nini kimetokea? Sio penalti ile. Wamepewa. Kwa hiyo zisije hadithi za kujificha. Wadili na engineer alichokifanya amefeli.
Watu wanasema hivi Leonel Ateba Mbida magoli 7 lakini magoli 4 ya penalti.
Penalti haziji. Yaani penalti kama uchezi huwezi kupewa penalti. Kama uingii kwenye boksi huwezi kupewa penalti. Penalti zinakuja kwa sababu Simba inashambulia. Simba ni hatari brother. Muone Mpanzu amekuja pale mbele ameleta kitu cha hatari mno. Tabora wenyewe wako pale. Kama wenyewe Tabora walalamiki, unalalamika wewe ambaye uko nje. Aliyecheza yeye hajalalamika, anakupongeza. Anamaliza mechi anampa mtu mkono. Good luck, kazi nzuri, anampongeza mtu. Leo wewe ulioko pembeni unatoa milio. Mimi nasema milio bado. Dawa haijaingia, watatoa sana milio kina Nasolo. Na wasipowaambia ukweli, Simba itawatesa sana.
Au mimi nataka
Msimu umeanza, umemfunga mnyama. Leo hii mnyama kafungwa na Yanga lakini yuko kileleni. Wao wawaze na swala la kumfunga Simba. Mtaani hawasemi leo na kulaumu marefu. Na ufeli mrefu kwa sababu gani? Hajapigwa bunda Mpanzu. Mpanzu kapigwa kiatu pale. Kama tuta na wao juzi walipewa, wamefanya nini? Yaani kama penalty ni rahisi, wao tayari washakosa karibu penalty mbili. Si ni wao au sio penalty zile?
mtu mmoja.
Penalty mbili watakosa kwenye ligi na wamepewa, unamlaumu nini? Mpira uko sehemu ya wazi, mpira uko yani uko sehemu ya wazi. Na mpira ni mchakato. Ukifeli kwenye mchakato usije ukalaumu baadaye. Haya wanayolaumu Yanga wameanza kufeli mwanzo wa msimu. Unamleta Dube hana jipya, uje yani wewe uje umtengeneze. Huwezi kumtengeneza mtu katikati ya shughuli. Sisi tunasema tunajenga kitu, akina huwa wana njaa. Akina huwa wana hamu ya mafanikio. Na profile ya timu inawaambia Simba klabu bingwa au shirikisho anataka nini? Anataka robo, tunaitafuta nusu.
Kwani Dube hana njia?
Dube alikuwa na jipya. Azam anamtimizia kila kitu maisha mpaka Iliza wamenunua na waza ile Iliza hata bora hata ibebe abiria. Azam wamefanya kila kitu, wamefanya kila kitu kwenye uwekezaji. Hamna cha maana anayofanya Dube. Leo tunamchukua wewe aje ndio akubebe wewe. Waongee ukweli mashabiki wa Yanga, waambiane ukweli. Propaganda wanazowekeza kutaka kuhamasisha kuongea mabaya kuhusu Simba, wakubali ubora wa Simba. Kama wachambuzi wenyewe wamechutama. Wachambuzi walikaa kwenye mic wakaongea ongea, lakini zile hela zimewatapikia. Sasa hivi wanaongea ukweli kwamba mnyama ni hatari.
Mimi nataka tuzungumze kitu kimoja Rau. Miongoni mwa interview ambazo alifanya Clatous Chota Chama alisema ya kwamba kama itatokea Simba watampa nafasi ya kurejea ndipo atakapokwenda kustaafu na kuhakikisha ya kwamba Simba ndo anaenda kumalizia mpira wake. Wana Simba, kutokana na kauli hiyo mnasemaje?
Sisi ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira, na vile vile unaangalia kama mchezaji anahitaji maisha yake. Baada ya kucheza na wewe unafurahi unapata matokeo, lakini bado ana maisha yake na watu nyuma wanaomtegemea. Kama unaona Feitoto alifanya nini? Aliamua unamlipa milioni 4 Feitoto anakuambia na watu wananitegemea, bora nikae nyumbani hata nilime au nikavue samaki, kwa sababu unaangalia maisha. Kweli wewe unafurahi kwa sababu ya performance, anakupa matokeo, lakini nyuma watu wewe amebeba watu wengi. Yeye ndio future ya maisha ya familia yake. Kwa hiyo sio yeye wa kwanza. Mimi nasema kama si watu wa Simba, mimi sina shida. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumwambia aondoke. Kama amejua nini kinachofanyika na akija aje afanye kazi, tunamruhusu kuondoka. Alienda Kaseja, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Alienda Emmanuel Okwi, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Nini Chama? Chama anaheshima Simba, Chama na haki zake. Kwa hiyo kama anaamua kurudi, viongozi wakiona inafaa, arudi tu mtoto nyumbani, keshachukua mafao yake, basi arudi afanye kazi.
Lau umemuona Kagoma?
Mtaani hawasemi leo na kulaumu marefu. Na ufeli mrefu kwa sababu gani? Hajapigwa bunda Mpanzu. Mpanzu kapigwa kiatu pale. Kama tuta na wao juzi walipewa, wamefanya nini? Yaani kama penalty ni rahisi, wao tayari washakosa karibu penalty mbili. Si ni wao au sio penalty zile?
Mtu mmoja.
Penalty mbili watakosa kwenye ligi na wamepewa, unamlaumu nini? Mpira uko sehemu ya wazi, mpira uko yani uko sehemu ya wazi. Na mpira ni mchakato. Ukifeli kwenye mchakato usije ukalaumu baadaye. Haya wanayolaumu Yanga wameanza kufeli mwanzo wa msimu. Unamleta Dube hana jipya, uje yani wewe uje umtengeneze. Huwezi kumtengeneza mtu katikati ya shughuli. Sisi tunasema tunajenga kitu, akina huwa wana njaa. Akina huwa wana hamu ya mafanikio. Na profile ya timu inawaambia Simba klabu bingwa au shirikisho anataka nini? Anataka robo, tunaitafuta nusu.
Kwani Dube hana njia?
Dube alikuwa na jipya. Azam anamtimizia kila kitu maisha mpaka Iliza wamenunua na waza ile Iliza hata bora hata ibebe abiria. Azam wamefanya kila kitu, wamefanya kila kitu kwenye uwekezaji. Hamna cha maana anayofanya Dube. Leo tunamchukua wewe aje ndio akubebe wewe. Waongee ukweli mashabiki wa Yanga, waambiane ukweli. Propaganda wanazowekeza kutaka kuhamasisha kuongea mabaya kuhusu Simba, wakubali ubora wa Simba. Kama wachambuzi wenyewe wamechutama. Wachambuzi walikaa kwenye mic wakaongea ongea, lakini zile hela zimewatapikia. Sasa hivi wanaongea ukweli kwamba mnyama ni hatari.
Mimi nataka tuzungumze kitu kimoja Rau. Miongoni mwa interview ambazo alifanya Clatous Chota Chama alisema ya kwamba kama itatokea Simba watampa nafasi ya kurejea ndipo atakapokwenda kustaafu na kuhakikisha ya kwamba Simba ndo anaenda kumalizia mpira wake. Wana Simba, kutokana na kauli hiyo mnasemaje?
Sisi ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira, na vile vile unaangalia kama mchezaji anahitaji maisha yake. Baada ya kucheza na wewe unafurahi unapata matokeo, lakini bado ana maisha yake na watu nyuma wanaomtegemea. Kama unaona Feitoto alifanya nini? Aliamua unamlipa milioni 4 Feitoto anakuambia na watu wananitegemea, bora nikae nyumbani hata nilime au nikavue samaki, kwa sababu unaangalia maisha. Kweli wewe unafurahi kwa sababu ya performance, anakupa matokeo, lakini nyuma watu wewe amebeba watu wengi. Yeye ndio future ya maisha ya familia yake. Kwa hiyo sio yeye wa kwanza. Mimi nasema kama si watu wa Simba, mimi sina shida. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumwambia aondoke. Kama amejua nini kinachofanyika na akija aje afanye kazi, tunamruhusu kuondoka. Alienda Kaseja, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Alienda Emmanuel Okwi, kachukua mafao yake, karudi Msimbazi. Nini Chama? Chama anaheshima Simba, Chama na haki zake. Kwa hiyo kama anaamua kurudi, viongozi wakiona inafaa, arudi tu mtoto nyumbani, keshachukua mafao yake, basi arudi afanye kazi.
Lau umemuona Kagoma?